Kuna watu ambao ni manipulator kama Gwajima, wapo wengi, wengine ni mawaziri, wapo ambao wao watajipendekeza kwako. Na nishasema kipindi cha nyuma, nilisema pale Star TV kwamba kuna kupe, sijui unaelewa, na wamejiatachi kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi na uhakika huo, hata sisi wakati mzee wetu akiwa rais walijiatachi. Niambieni rais gani anayefurahia watu kutekwa? Magufuli alishawahi kutoa mpaka maelekezo na watu hata yafati. Kuna tatizo la uwezekano utekelezaji wa nini, wameelekeza viongozi. Mama Samia anaenda kateka mtu, amekuwa mtu. Kuna siku amesema mimi naelewa, sijui unaelewa ndugu zangu waandishi wa habari, ni nani anayeelewa hizo mamlaka? Kwa sababu mimi nimekaa na hizo mamlaka pia, nimekaa na mzee sometime, he was my sometime my role model, my friend. Unafili anafili kitu kibaya, lakini ukikuta huku washikaji, kuna mtu tu wa kawaida anatumia for agendas, na mimi ni mhanga wa hizo agendas, sijui unaelewa ndugu zangu. Kwa maana yake Gwajima, ukitoka hiyo kama ulivyosema, alivyoona sasa wakati wa Magufuli hakuwahi kuongea chochote. Kwani utekaji umeanza leo? Wakina nani wale dokta yule Mwamboka wakati ashaongea, wakati huu wakina Roma ametekwa ashaongea. Kuna watu wengi sana wametekwa, kuna watu wengine wamepotea tu, kuna wengine unakuta wamepotea kwa sababu ya mapenzi, kuna vitu vingine, lakini mimi sitaongelea hayo mambo yote aliyofanyaje, aliongea, na sitomhukumu kwa sababu ya ahadi zake za Kawe, sio kupeleka, sitoingia huko. Mimi nitadili na karakta ya nani, ya Gwajima. Juzi wakati mzee alivyompa ubunge alilaini naye katika positive, na yeye ya uchawa huo huo. Sasa amepewa ubunge ambao hasio hali yake, hawezi kumtukana kwa sababu angemsema nimekupa ubunge wewe. Kwa hiyo anachokikataa ndio hicho anacho, na ukimfuatilia, mimi nimemuelewa moja mpaka mwisho. Ukimfuatilia, sisi ni wasomi. Kila siku nisema mimi nimesoma kuliko yeye. Yeye ni dokta wa kupewa philosophy, sio msomi. Lakini tukiacha usomi, mimi ni msomi wa maisha, nimesoma maisha, nimekaa kwenye mazingira yote na exposure zote nimezipata. Ukimfuatilia chanzo alivyoongea mwanzo na kufunga kwake, waandishi wa habari, rudeni kwenye habari yake, ianalize hiyo habari yake, itafakari, si ndivyo? Uangalie alivyoanza na alivyofunga. Amesema haamini kama vyombo vya ulinzi wa sasa hivi kafanya hivi, lakini mwishoni tena anavituhumu hivyo vyombo ambavyo huko haamini kama ni vyenyewe. Sasa umesema hawa sio wao, halafu unamwambia rais awatende ipeleke mjomba arudi kwenye game. Chama na viongozi wote wasimhukumu, sijui umeelewa, wamwache aje kwenye game. Najua atatamani kutokuja kwenye game na atasingizia kwamba watu wamefanyaje, wameniataki. Mimi hajakosea kwa sababu ndio tabia yake. Kwa hiyo tunamsubiri aje kwenye game, arudishe kijiti kwa kile sehemu alizofanyaje, alichokitoa. Na mimi nitajisikia vibaya sana mjomba akiwa hayupo kwenye game, kwa sababu mimi nataka nginja nginja, yani energy nilionayo hapa ilikuwa ni energy ya mtu wa kwake, yani anakimbiaje? Yani leo let me declare, anakimbiaje? Na watu wote wanajua nilinyang'anywa haki yangu ambayo nimeipambana kidemokrasi. Kwa hiyo arudi kwenye game, na nimemwambia hata juu nimeandikia message, mjomba ukimbii. Najua ameniomba vitu vingi. Alikuwa naomba angalie upepo fulani anakatwa au hakatwi. Ameangalia fulani unamkata kwa condition ipi. Imefikia hatua nyinyi mashahidi hapa juzi, siwe hamjui tu. Gwajima ameitengeneza mpaka kesi ya mimi kunitengenezea issue. Sijui unaelewa? Na akasaidia na baadhi ya watu ambao nawajua. Nimepata mateso hapa kwa issue hiyo hiyo ambayo anaikemea yeye. Yeye ndo organizer mpaka mimi naenda kukamatwa na kamatwa na watu ambao ameorganize yeye, alafu anaichukua ile clip iliyotolewa yeye ndo akaanza kuisambaza kwa namba yake ya simu. Sasa huyo mtu ana uhalali gani wa kukemea haya maswala kama yeye mwenyewe ndio organizer wa mimi kukamatwa na kutekwa? Sijui unaelewa ndugu zangu. Gwajima amefanyia watu wengi mabaya, mambo mengi mabaya. Simtukani kwa sababu ni enemy wangu, na nasema kwa sababu historia yake iko hivyo, hana uhalali huo. Na amerudisha ile alivyoona mmemsema, akaipost ile, anatuona sisi hatuelewi. Ajibu na mimi anijibu, lakini kipindi hiki asikimbie. Na kama hatachukua fomu tutampelekea fomu, mimi nitamchangia fomu hii, arudi tu. Game haondoki huko kokote. Na nilisema ikikatwa jimbo na hamia kwa Gwajima, game inaenda kwa Gwajima. Bila Gwajima mimi bora, yani bora sijui niache. Kwa hiyo niko na Gwajima mpaka mwisho. Ukiangalia Gwajima hajaingia bungeni, ana zaidi ya mwezi hii bunge la kamati ile ya budget hajaingia. Kwa alikuwa anaangalia game gani na mengine ambayo tuliongea naye mimi na yeye, kwa sababu hajaweka wazi, siwezi kuiongea. Ameni advise, ameniomba sana. Kaambia nani ashawahi kuomba, unaomba mtu wakati wa siasa? Kila wakati una azama zake. Yaani wakati nao wika uniombe mimi nikuachie wewe. Njoo kwenye game, hakuna kupewa bure saizi. Mama Samia, mama yangu kipenzi.
Huyu mtu tusimdiscuss kwenye chama. Huyu mtu ni mjumbe halali wa mkutano mkuu, anajua anachokifanya, anajua anavyo manipulate watu, anajua kila kitu anachokifanya. Tusiingie, tusisahau kwamba ndio kosa lake na sio kosa, ndio tabia yake. Au unakosea ndugu zangu? Unamhitaji mtu sio ameshakojolea umeme, acha upate madhara yake. Asiashumu eti kwamba yeye hajui madhara ya umeme unaokojolea tu. Ameshakojolea umeme, aje tumuonyeshe sisi wataalamu kwamba ukikojolea umeme hiki unachokipata ni nini. Alikuwa ndio mwenye jina kubwa kuliko mimi. Au unakosea ndugu zangu? Kipindi kile. Na mjomba pia hakutamani mimi, nishasema hiyo, hakutamani mimi niwe mbunge. Kwa hiyo aliniwekea kidhibiti, sio kidhibiti tu. Mpaka nishawahi kukaa mabusu ili nisigombee tu. Sijui umeelewa, lakini nilimshinda na hakunifuata hata kunisogelea tu. Kwa hiyo anaamini hivi kwa sababu sijabadilisha ile spirit. Kipindi hicho nilikuwa sijulikani. Kwa hiyo na nazirisha uchaguzi wa 22 ndani ya chama kwa nafasi kubwa ya mjumbe wa mkutano mkuu ni kubwa kuliko ubunge. Nilishinda kwa 97%. Na yeye alitengeneza timu ya kuprohibit mimi nisifanyeje? Nisishinde. Na mpaka wasaidizi wake walinipigia kura. Kwa hiyo niliwashawishi wasaidizi wangu kwamba mimi ni bora kuliko huyu mnayemsaidia kwa fakti hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo saa hizi na hili tu akatae. I swear to God akatae kama hajaniomba, na hapa Mungu huyu hapa ananiona. Kama hajaniomba hizi miezi miwili nimwachie miaka 5. Akatae. Kwa hiyo ndio maana akatae, akikataa ni mtumishi wa Mungu, I swear to God. Mimi sitaki kuongea uongo. Ameniomba tukiwa Dodoma mkutano mkuu ule wa juzi maalum, akatae. Hii ni kwa sitaki kulisema. Akikataa, na hapa Mungu, kama kweli bishop ni mtumishi wa Mungu, akatae hii. Kama hakuniomba kwamba nimwachie uchaguzi, nikamwambia nakuachiaje mjomba? Huu mimi sio hayati, mimi sio mjomba. Sijui unaelewa bosi wangu. Kwa hiyo kwa maana hiyo aliamini kabisa mimi nafanyaje? Namshinda.